Ni siku nyingine tunapokutana tena kwenye makala ya CitizenExtra, siku ambayo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zake za uteuzi kwa tume ya IEBC baada ya kukutana na wananchi katika vitongoji mbalimbali vya jiji la Nairobi na hatimaye kuweza kuhutubia mkutano katika viwanja vya Komesa katika uwanja wa jumba la mikutano la KICC. Miongoni mwa vitongoji ambavyo rais na msafara wake watapitia ni pamoja na Pipeline, Madaraka, barabara ya Jogoo, Muthurwa, kituo cha mabasi cha Machakos Airport, soko la wakulima, nje ya kituo cha reli, barabara ya Moi, nje ya jumba la Kencom na hatimaye kumalizia katika jumba la KICC. Tutakuwa pia na waandishi wetu Sam Gituku katika jumba la KICC, Hassan Mugambi eneo la Pipeline na Stephen Leto katika barabara ya Jogoo ili kuweza kutupasha yote yale yanayojiri kwa siku hii ya leo. Kadhalika kutakuwa na baadhi ya wagombea urais ambao watawasilisha stakabadhi zao. Tayari Mheshimiwa Joe Nyaga ameweza kuwasilisha makaratasi yake ama stakabadhi zake kwa tume ya IEBC, ambapo ameweza kuteuliwa kugombania urais akiwa mgombea huru. Vile vile tunatarajia Cyrus Jirongo wa chama cha UDP, Michael Wainaina ambaye pia ni mgombea huru wa urais, Francis Nyamera ambaye pia ni mgombea huru na Justus Juma wa chama cha Justice and Freedom Party. Kwa bahati mbaya stakabadhi zake zimekataliwa na tume ya IEBC kwa sababu ambazo hatungeweza ama hazingeweza kuepukika kwa sababu hakutimiza baadhi ya masharti ambayo yalikuwa yanatakiwa. Studioni nitakuwa naye Kavore Kariuki, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, kuweza kuchambua naye mawili matatu. Mie ni wenu Swale na kukaribisha uwe nami hadi tamati. Moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu Sam Gituku katika jumba la KICC ili kuweza kujua ni nani kati ya hawa wagombea urais ambaye ameweza kuwasilisha stakabadhi zake kufikia sasa.
Na asante Swale, ulivyosema ni kwamba kuna mgombea mwaniaji mmoja ambaye yuko mbele ya makamishna wa tume hii ya IEBC akiwa ni kwa jina Profesa Michael Wainaina akiandamana na mgombea wake mwenza kwa jina Bi Mutua, ambao kwa hivi sasa stakabadhi zao zingali zinaangaziwa na makamishna wa tume ya IEBC wakiongozwa na Wafula Chebukati ambaye ndiye msimamizi wa kura hii ama uchaguzi huu wa urais. Chamno kikiwa kwamba wanaangazia stakabadhi hizo kubaini iwapo basi anatosha kuwa mgombea kama alivyoomba kuwa. Kwa hivyo itakuwa ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea. Wafula Chebukati kidogo anasema jambo, acha tusikilize kidogo.
Having certified, looked at and certified the documents presented to us, I now certify that Michael Wainaina Mwaura and Miriam Mwithika Mutua be presidential candidate and running mate in the 8th August 2017 general elections. You running as an independent candidate, I want to congratulate you for the courage to take the step. You have signed the code of conduct, both you and your running mate. It's important that you will go through the contents. They have consequences. You must campaign peacefully. You are free to campaign anywhere in Kenya. And the Commission will not hesitate to take an action against you or your supporters if they misbehave. Your team, if they misbehave in terms of the breaking the Electoral Code of Conduct. I also want to inform you that the election period is on until 5th of August midnight. So you campaign within that period. And once again, I want to congratulate you and wish you the very best. We expect you to give us your campaign schedule so that we can harmonize it with the other candidates. This is the receipt for the check you have paid, and I want now to present your certificate of nomination. You can look at the cameras.
Give you 1 minute just to say a word, as we have done with the other candidates. Yes, just 1 minute. Yeah.
Thank you very much for the opportunity to present our papers to the IEBC. I think that the process has gone pretty well, and we appreciate that you're doing a difficult job under less than ideal circumstances. We are in agreement with you that we should have peaceful campaigns. Peaceful campaigns start with a peaceful process and a peaceful purpose.
And a peaceful purpose. And
And
as you can see, for us, we do believe that the purpose should be inclusive and the process should be inclusive, and that is why we have brought our women folk with us.
as you can see, for us, we do believe that the purpose should be inclusive.
My running mate is a lady, and one proposer is a lady. And the point is that if we have an inclusive process, there is no reason why we shouldn't have a peaceful process. And therefore, you can rest assured that for us, the process and the purpose is anchored in the belief that inclusiveness is the beginning of peaceful elections. We wish you well as you continue with this process. I think it is a difficult process, and honestly, I do believe it's a thankless one. Do your job as per the law. We will support you, and we wish you all the best. We know that this is a big task for you, and as players, you can count on us to cooperate and to support you. Thank you very much.
Thank you. Don't forget your certificate.
Naam, huyo amekuwa ni mgombeaji wa tano kuweza kuteuliwa na tume ya IEBC kwa jina akiwa ni Profesa Michael Wainaina ambaye ameweza kuwasilisha karatasi zake pamoja na Bi Mutua ambaye ni mgombeaji mwenza, na bila shaka ameweza kueleza mahitaji ambayo lazima wazingatie katika kuandaa kampeni zao za kuelekea katika uchaguzi huo mkuu, kampeni ambazo lazima zikamilishwe tarehe 5 mwendo wa saa 6 usiku. Kwa hivyo kwa hivi sasa Wafula Chebukati anaweza kuwasilisha sampuli ya kura, karatasi ya kura ambayo itaweza kutumika katika wakati wa uchaguzi, ukiweza kuangazia basi picha ya mwaniaji, vile vile jina lake, kuweza kuthibitisha iwapo basi picha na jina yuko katika namna ambayo ni ya kweli, na kwamba anaridhika, ama anaridhika kulingana na pia kwa kimombo inaitwa symbol, ama kwa Kiswahili labda tuseme nembo ya chama ama nembo ambayo atatumia katika kuwania kiti cha urais na vile vile itakayotokea katika kura, karatasi za kura. Kwa hivyo ameweza kusema kwamba inatosha na ametia sahihi yake kumaanisha kwamba sasa ameridhika na kila kitu. Sasa ni wajibu kwake, jukumu ni kwake kuweza kufanya kampeni katika kaunti 47 kila kitongoji hapa nchini kuweza kubaini iwapo basi wataweza kumuunga mkono na hivyo awe rais wa 4 wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo jukumu ni kwake kuweza kufanya hiyo kampeni. Tutakuwa tukitarajia kusema naye kidogo tu kwa kifupi aweze kutoa kauli yake baada ya kuweza kuteuliwa na tume IEBC. Anapojiunga nasi basi tutajaribu kutoa maswali ama swali moja ama mawili kuhusiana na kauli yake. Pongezi kwa kuweza kuteuliwa kuwa mgombea urais, lakini la mwanzo ningependa kujua hisia zako ni zipi na unajiandaa vipi kuwashawishi Wakenya kuweza kupigia kura?
Hisia ni kwamba process imeanza leo na imekuwa ni safari kubwa, na kama ujuavyo kuna watu wengi waliokuwa wametoa interest, wame express interest. Kwa hivyo safari ni ndefu, na leo tuna furaha kwamba tumefika hapa na tumepewa nafasi ya kuongea na wananchi na kuambia kwamba mwamko mpya, Kenya mpya inawezekana, lakini wao ndio wenye kura. Na sasa vile IEBC imesema tuanze maneno ya campaign, wasikize sera, Wasikize maono, na tarehe 8 wao ndio wataamua. Ndio
Tunangojea kampeni, mtakuwa mkipiga kampeni kuanzia wapi, rally wapi?
tutakuwa tukipiga kampeni Kenya yote, na kama mwenyekiti alivyosema, tutakuwa tukiwapatia ratiba, na ratiba watafanya ile wata synchronize, na saa hiyo ndio tunaweza kujua ni wapi ni lini, lakini ratiba iko.
Naam, asante sana. Swali lingine hapa.
Country for presidency.
It is very different, and one of the big differences we have is, number one, we are true independents, and we have had this discussion for a long time now about what does independence mean. And you do know that most of the people who are, quite a number of people who are independent are what I would call nominal independence, to the extent that these are not people who necessarily had independent ideas or an independent position, but certain circumstances forced them to be independent. But for us, we are true independents, and the reason why we are true independents is because the political space does not give young people and women an opportunity to participate. And you will find that actually most of those people who have become independent are young people who wanted to get into the political space. But our political space is such that for young people to make any headways and for women to make any headways, it has been impossible for the last 54 years. And therefore, the reason why we went independent is to make sure that we have an opportunity to anchor youth issues and women issues into the political space. You know what they say? They say that if you're not on the table, you are on the menu. And young people in this country and women have been on the menu for the last 54 years. And because the players, the main players in the political space over the last 54 years have been the same people, with the same positions, with the same desire to see that the space is locked for women and for young people. So the only way for us to do this was to articulate a different agenda that is anchored on honest men, women, and youth, and make that an independent agenda, so that when the rest of the players bring in the agenda, whatever it is, it becomes very, very clear that myself and my running mate, Miriam Mutua, we do stand for a new dispensation that recognizes that there cannot be democracy if 58% of the women population is left out of participation in politics. There cannot be democracy if 70% of young people are left out of the political space. And therefore, our candidature, our cause is grounded on the understanding that the next dispensation for the next 54 years must recognize that inclusivity means men, women, and young people.
Right, asante sana. Huyo amekuwa ni Profesa Michael Wainaina akiwa baada ya kuteuliwa kuwa mgombeaji urais katika uchaguzi wa Agosti 8, akiweza kueleza kwamba wosia wake ama ajenda yake ni kuweza kuangazia katika masuala ya kuwahusisha kila mmoja, wakiwa ni vijana, wanawake na vile vile wanaume katika ujenzi wa taifa, katika kuhakikisha kwamba kuna ajira na vile vile taifa linaendelea inavyofaa. Lakini kwa sasa Babu, nataka turejee kama tunapokuaga, nataka turejee katika jumba hili ama chumba hiki cha Shimba Hills ambapo kuna uteuzi wa wagombeaji urais ama waniaji urais, tukifahamu kwamba kwa sasa mwaniaji kwa Jirongo kwa chama cha United Democratic Party yuko ndani ya jengo hili akiweza kuangaziwa stakabadhi zake. Kwa hivyo tutakuwa tukifuatilia unyo kwa unyo tuweze kujua ni yapi yanaendelea katika kumkagua ama kukagua stakabadhi zake, na basi tutaweza kusikiliza basi Wafula Chebukati, mwenyekiti wa tume hii, ana yapi ya kusema. Babu.
Sam Gituku kutoka jumba la KICC, ambapo tumeona muda mfupi uliopita Profesa Michael Wainaina na mgombea mwenza Miriam Mutua wameweza kuwasilisha stakabadhi zao na kuidhinishwa na tume ya IEBC kugombania urais wakiwa ni wagombea huru. Upande wa pili wa picha tunaona huko ni katika mtaa wa Pipeline hapa Nairobi, ambapo matayarisho ya kuwasili Kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye atakuwa anakutana na watu ama wenyeji wa maeneo hayo, vitongoji duni kadhaa kama nilivyokuarifu hapo awali, akianzia katika eneo hilo la Pipeline, na anatarajiwa kuwasili katika sehemu hiyo muda wowote kuanzia sasa. Kama nilivyokufahamisha ni kwamba hapa studioni ninaye Kavore Kariuki ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tutaweza kurudi huko KICC baadaye, lakini Kavore, unaona hizi mbwembwe na mihemko hii ya wanasiasa katika kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume IEBC, imekuwa ni baadhi yao kweli wana nia ya kugombania urais ama ni kuharibu kura tu?
Na babu, asante sana kwa kunipa hii nafasi. Kama tunavyoona, hii ni wakati mzuri sana kwa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu demokrasia yetu inaonekana kweli inaendelea kuimarika, na nina hope ati hii maneno itaendelea hivyo hivyo. Ule mtu ambaye anajitokeza kusimama kama rais akiwa ako na chama ndogo ama ako independent, anapewa hiyo nafasi badala ya kupingwa. Kama sasa tumeona Joe Nyaga pale alikuwa na makosa hitilafu kidogo jana, lakini leo amerudi na amehakikisha amepatiana ile cheki ambayo inastahili, na tena amekabidhiwa hiyo certificate. Na mwingine hapo tumeona profesa na pia yeye amekabidhiwa hiyo certificate. Hii ni nzuri sana, na tukiendelea namna hiyo Kenya yetu itaimarika. Lakini kwenye upande wa siasa tunaona wengi wao pengine hawana na ile nafasi kuwa na ile party. Unajua mtu akiwa na chama ako na structures in place, anaweza unganisha watu wakaenda wakapiga mayowe kwa barabara, akaonekana kama yeye ndio nani, yeye ndio atashinda. Lakini wakati huu tunaona Wakenya wamesema sio wajinga, wanaangalia tu kwa runinga, wanasikia kwa redio, wanasikia hiyo mahoehoe, lakini kwa upande ya kura hiyo ni siri yao. Na ningetaka kuwaonya wale ambao wanasimama, kwa sababu wanaweza stuka sana wakikuta walikuwa nafikiria farasi ni mbili, kumbe farasi mwingine ametokea akatokea akawa mweupe kabisa na akawapita. Hiyo yote yawezekana, lakini hatuwezi jua mpaka tarehe 8 mwezi wa 8.
Ndio uamuzi, naam, ndio uamuzi kamili utaweza kutolewa.
Sasa sababu ndio.
Tutarudi kwako Kavore kuzungumza mengi yanayojiri, lakini kwanza turudi katika jumba la KICC ambapo tunaarifiwa kwamba Cyrus Jirongo wa chama cha UDP, United Democratic Party, anawasilisha stakabadhi zake kwa tume ya IEBC. Tuweze kuungana tena na mwandishi wetu Sam Gituku.
Bila shaka ulivyosema Babu ni kweli, Jirongo amebadilisha jina ajiita Jirongo, sio Cyrus Jirongo tena. Yuko mbele ya tume hii ya IEBC kuwasilisha karatasi zake ama stakabadhi zake, na kufikia sasa makamishna wamekuwa wakizichanganua kuweza kuangazia basi kama ametimiza mahitaji yake yote. Hapo wameungana naye na mgombea mwenza kwa jina Momanyi ambaye ameandamana naye, anamuunga mkono kwa kimombo kiitwa proposer, kwa jina ni Bernard ambaye ni katibu mkuu wa chama hicho cha UDP, na pia kunaye yule mtu ambaye anamuunga mkono kwa kimombo akiitwa seconder katika upande wake wa kushoto. Kwa hivyo la mno hapa ni kwamba makamishna wanapita pitia stakabadhi muhimu ambazo ziko mbele zao kuweza kuangazia iwapo basi zinatosha ama zinaambatana na mahitaji ya tume hii ya IEBC. Jirongo akiwa ni mwaniaji wa sita hivi ama wa saba kuweza kufika mbele ya tume hii, ikizingatiwa kwamba tayari sita wamefika, mmoja akaweza kupigwa kalamu kuambiwa kwamba karatasi zake ama stakabadhi zake hazitakubalika katika hali zilivyo, lakini wengine watano wameweza kuidhinishwa. Kwa hivyo Jirongo akishamaliza kuweza stakabadhi zake kuweza kukaguliwa na kuidhinishwa ama kuambiwa kwamba hataweza, basi kunaye mwaniaji mwingine ambaye yungali anangoja kwa jina Erastus Nyamera ambaye bado pia yeye ni mwaniaji huru, bado angali anangoja kuweza kufika katika eneo hili. Kwa hivyo kwa sasa Wafula Chebukati na Cyrus Jirongo wanaweza kujadiliana kuhusiana na jina lake, akiweza kuulizana basi kama linaandikwa kwa KWA ama ni K HWA, lakini amesema kwamba ni kwa KWA, kwa Jirongo. Hilo ni jina ambalo atakuwa akitumia katika karatasi za kura wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo kwa sasa Wafula Chebukati anatoa usia ama anatoa kauli yake.
IEBC, as well as the National Returning Officer for Presidential Election in Kenya, has reviewed your documents, and I now certify that Shakhalaga Khwa Jirongo and Joseph Momanyi Orina are presidential and deputy running mates in the forthcoming general elections to be held on 8th August this year. I want to congratulate you on this nomination and wish you well in your campaigns. The campaign of course, started yesterday, and it will go on until 5th of August, midnight, 48 hours to the polling day. You and your running mates have assigned the code of conduct. We expect that you will keep within the guidelines and the regulations within the code of conduct. The Commission will not hesitate to take action against any candidate or party that breaches the code of conduct. You remember your party also signed the code of conduct. We want you to maintain peace as you campaign, and as a commission, on our part, we shall do what it takes to give Kenyans a free, fair, and credible election. So you also do your part of ensuring that you campaign peacefully. So I want to say congratulations once again, and we are waiting for the sample ballot paper, which we shall be printing out shortly. But in the meantime, I want to present your certificate to you, and this is your receipt, and this is your certificate of nomination to contest the presidency.
Thank you very much.
The cameras there. You may say a few words to your people, 1 or 2 minutes.
Really, just to thank the Commission.
Yeah, yeah.
The Commission.
Oh, you can use mine.
Let me take this opportunity to thank you, Mr. Chairman, and your Commission. I also want to thank the media supporters. We are quite confident that this Commission will deliver credible election. And on our part, we promise to play the game by the rules. I've been in politics for quite a while. We know what it takes. We appreciate peace. We want a peaceful country. Some of you are people I've met in various places. Ambassador, I met you before, you are a credible man. The chairman, fortunately, we shared a college at one time. These are credible people, and I'm sure, and I can assure Kenyans, they are dealing with a quite dignified group, and they deliver a good and credible election. Thank you so much. God bless.
So there is a sample ballot paper which will be provided to you later. I think it's not ready. Yeah, but your arrangements will be made for you to sign it.
Thank you.
And just to remind you that we expect you to give us your campaign schedule so that we can harmonize with the other aspirants. I mean other candidates. Sorry. All right.
Thank you.
Thank you.
Thank you so much.
Okay. Best of luck.
Thank you. Thank you very much.
Yeah. Orina. Best of luck.
Oh, you take me out. Thanks.
Yeah, good.
Thank you, Daktari. Thank you.
Yeah. Yeah.
Amekuwa ndiye mgombeaji wa urais wa sita kuweza kuteuliwa na tume hii ya IEBC na kuweza kupata nafasi hiyo kugombea kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha United Democratic Party. Na bila shaka Jirongo na mgombea wake mwenza Joseph Momanyi wakiweza kupata nafasi hiyo kuwania kiti hicho. Kwa hivyo wakisema kwamba yanaamini kwamba IEBC itaweza kufanya kazi yake kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa na haki katika kinyang'anyiro hiki. Wacha tujaribu kupata sauti yake hapa nje.
The next step is to hit the road running. We know we have what it takes, and we can assure Kenyans we'll carry out an extremely peaceful campaign. All of us belong to this country, all of us need it. Secondly, we know we will offer leadership that meets the expectations of Kenyans. We know the many problems the country is going through, and in a very short while, most of you will realize that we actually mean very serious business. So we'll be meeting you as we campaign. We are clear on where we want this country to go. We are clear and understand the problems our country faces. We have the energy, we have the capacity, both intellectual capability and the wisdom to manage a great republic called Kenya. We will strive our best. We understand the biggest asset this country has, it is people. The Kenyan people are the greatest. One of our key issues is to try and return this country to its rightful owners, who are the Kenyans. We want to appreciate those that we have worked with, and we want to appreciate you, friends in the media, and we will continue working with you. Thank you. By this weekend, we'll be up and running. Yes.
People want to know exactly which region or which direction to wait for you.
First of all, you need to go and get the blessings from where you are born. And then you take on the rest of the country. So I'll be hitting Western Province shortly, and then come out, go to my running mate's place in Kisii, then spread in the rest of the republic.
People often look at how well you oil your campaign machinery in terms of finance. How have you arranged yourself? How have you?
Na bila shaka huyo amekuwa ni mwaniaji wa kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha United Democratic Party, Cyrus Jirongo, ama kwa jina ambalo sasa anatumia ni kwa Jirongo, akiweza kutoa kauli yake kuhusiana na kinyang'anyiro chake kuweza kuhakikisha kwamba anafika katika Ikulu katika uchaguzi wa Agosti 8. Kwa hivyo ni anasema tu kwamba ataweza kuanza kampeni zake katika eneo la magharibi mwa Kenya, kisha ataelekea eneo la Kisii ambapo mgombea wake mwenza anatoka. Lakini kwa sasa wacha turejee studioni ili tuungane nawe Swale uweze kutujuza ni yepi yanayojiri tunapojiandaa kuweza kumpokea Rais Uhuru Kenyatta akifika katika eneo hili kuweza kuwasilisha karatasi zake ama stakabadhi zake za kutafuta na kuteuliwa kuwa mgombea wa urais katika kinyang'anyiro cha mwaka huu. Babu.
Kwa heshima kubwa sana, mkubali mtuunge mkono tuweze tuendelee na kazi ambayo tumeanza. Wenzetu sisi twamshukuru Mwenyezi Mungu. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi na nguvu ya kuweza kuongoza kwa muda huu wa miaka 4 karibu na nusu. Twawashukuru wananchi wa Kenya kwa nafasi wametupatia kuongoza taifa hili la Kenya. Na wenzetu, safari hiyo vile mjuavyo haikuwa safari rahisi, na kama sio wananchi na Mwenyezi Mungu ingekuwa safari ngumu sana. Na lazima tuchukue nafasi kwanza kuwashukuru. Ya pili, neno letu la kwanza, na ilikuwa neno letu la kwanza hata pale awali, ni ya kwamba sisi haja yetu kubwa Ilikuwa kuunganisha wananchi wa Jamhuri ya Kenya wawe kitu kimoja, na ndio tena tusiweze kurudia yale ambayo tuliyaona mwaka wa 2007. Na twashukuru Mungu kwa sababu kwa safari hiyo tumetembea. Ya pili ni kutumia nafasi yetu kuhakikisha ya kwamba tumetendea wananchi kulingana na uwezo na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Twafurahia kwa sababu kuna mengi ambayo tumeweza kutimiza. Tuliahidi ya kwamba watoto hawatalipa school fees, leo hii watoto, sorry, hawatalipa mtihani, leo hii watoto hawalipi mtihani. Tuliwaahidi ya kwamba wakina mama hawatajifungua hospitali wakiwa wanalipa, watakuwa wanalipiwa na serikali. Tumetimiza. Tuliamua na tukasema ya kwamba tutasambaza stima, na hata kama hatujafikia Wakenya wote, tumepanua mara mbili wale wananchi ambao wameunganishwa na huduma ya stima kutoka wakati sisi tuliingia. Wenzetu tumepanua mabarabara. Siku zichache zinakuja, na hata hii, na ndio nataka niwaambie waseme wale watasema, hata hii ya jogoo ambayo tumeendelea nayo, hata kama inaenda polepole, inaenda polepole kwa sababu tumesema ya kwamba hatutaki wale wananchi ambao walikuwa wanafanya biashara kwa kando ya barabara waumizwe vibaya. Waendelee tukijua ya kwamba wafanyabiashara wetu wadogo watapelekwa wapi ndio barabara iweze kuendelea. Wenzetu, siku chache zijazo twaenda kufungua reli ya kutoka Mombasa kuja mpaka mji wetu mkuu wa Nairobi, reli ambayo ilijengwa ya mwisho ni mzungu miaka 100 ambayo iliyopita. Wenzetu, sitaki mimi niseme ya kwamba tumetimiza zote, kwa sababu bado tuko na mipango ya mbele. Tunataka kuhakikisha ya kwamba na tumetenga pesa mwaka ujao, hatutaki mtoto wote wa Kenya awe hataweza kufika form 4 kwa sababu mzazi amekosa karo. Na kutoka Januari ya next year, mapenzi ya Mwenyezi Mungu akitupatia nguvu tufike, hakuna mzazi ambaye atalipia mtoto wake school fees kutoka standard 1 mpaka form 4. Huo mzigo tunataka kuondolea mzazi, tunaelewana? Juzi juzi wenzetu sisi tulisikia kwa sababu ya jangwa la ukame ambaye tulikuwa naye, tukasema hata kama hatukuwa tumejipanga, lazima tutafute mbinu tuhakikishe ya kwamba mwananchi wa kawaida hataumia. Leo hii tumepunguza bei ya unga kutoka shilingi 150 mpaka shilingi 90 shillings. Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu mimi sitaki na usipendi propaganda, ukweli wa mambo ni ya kwamba unga uko, lakini shida ni ya kwamba kwa sababu vile bei imeteremuka, demand pia imeenda juu. Lakini tunaleta unga mwingine na kutoka kesho itaanza kuingia, kwa sababu tunataka kila mwananchi awe na unga ya kutosha, kwa sababu hatutaki njaa kwa taifa letu la Kenya. Jameni, ndipo sisi twasema sisi sio serikali ya propaganda, sisi sio serikali ya matusi, sisi ni serikali ya kuunganisha. Na wenzetu tuliwahakikishia ya kwamba tutafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Kenya watapatiwa nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanataka. Tunaelewana? Hapa Nairobi Tukawapatia uhuru, mkatuambia wana Jubilee ya kwamba gavana ule mnataka awaongoze ni gavana Mike Sonko. Nataka mnionyeshe kwa mkono kama kweli mlisema Mike Sonko ndio atawaongoza Nairobi. Mkaamua ya kwamba nyinyi sio wa kabila, mwataka Jaguar awe ndio atawakilisha katika eneo hili. Kweli au uongo? Ni kweli. Mukasema munataka kijana mwingine ambaye anaitwa Sakaja awe seneta wenu. Kweli au uongo? Kweli au uongo? Mimi nawashukuru wananchi wa Nairobi, haswa wana Jubilee. Na Mrevi yako wapi? Kuja hapa wewe utasalimia watu wako. Panda hapo. Na mukasema kulingana na msemo wa Jubilee, mukasema mnataka kuchagua namba 1, hamjali kabila la mtu, wataka Wakenya ambao watawafanyia kazi. Si ni kweli? Si ni kweli? Na pia mkasema mnataka vijana wapatiwe nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Kweli au sio kweli? Jubilee imeshikilia msimamo wenu vile mliamua. Hebu nione kwa mikono kama kwa ukweli. Langu la mwisho. Nani? Huyo atawajulisha. La mwisho, wenzetu, inasemekana ya kwamba ati wanajubilee hawatajitokeza tarehe 8 mwezi wa 8. Ni kweli au sio kweli? Mtajitokeza kupiga kura? Mtajitokeza kupiga kura? Ni wangapi watajitokeza kupiga kura? Tuone ndio kazi iweze iendelee. Kwa hayo machache, sasa nataka nipatie mjumbe mtarajiwa na ndio awajulishe ma MCA ambaye watasimama katika eneo hili la bunge, na ndio awasalimie na awakaribishe. Asante sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana. God bless you.
Uhuru! Uhuru! Excellency, hapa ni Embakasi East. Na unajua hii ni kitu moja ambayo ilipotea kidogo kidogo, lakini nakuhakikishia raundi hii, hii kitu ni ya Jubilee. Na hiyo kitu ikipotea, ukuje ulize mimi hivi. Kwa hivyo hapa, hii watu wote hapo unaona, tumeamua tutakuweka ndani tena. Kwa hivyo tunasema Uhuru tano tena, William Ruto tano tena. Na mimi huwa naambia Excellency kwamba vijana wawili wakiwa kwa nyumba, wazee wakikuwa nje, hawawezi toa vijana wawili wakiwa kwa nyumba. Haiwezekani na haitawezekana. Kwa hivyo na hapa ya Excellency iko constituency yetu ya Embakasi East. Kuna MCA moja wetu alikubali ku step down kwa sababu ya umoja wetu, ya kusema tuko pamoja. Wa jamii yetu akawachia jamii ya Wakisii. Na kuna MCA anaitwa Cosmo Senge, huyu atakuwa MCA ya Embakasi. Kosi, kuja hapa. Your Excellency aliwachiwa kiti na mtu ambaye aliona kwamba Jubilee ni chama ya watu wote na akaamua kuachia huyu ili tuweze kuendelea. Hapa pia tuko na MCA wa hapa Donholm anaitwa Karianjae. Sio hapo? Haonekani. Karianjae. Lower Savannah tuko na Dan. Hapo kwa Dan Kesha ndio huyu hapa, Excellency. Ni kijana. Na pia kwa utawala tuko na Karani. Na Kwa hivyo tumewakaribisha hapa na tunasema tutaandamana na wewe mpaka arudishe makaratasi kwa meza. Asanteni sana.
Jubilee, Jubilee, Uhuru wapi? Niseme Uhuru tano tena. Uhuru wapi? Uhuru wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki, na nashukuru hii serikali ya Jubilee kwa sababu imeangalia mbele kabisa.
And submitted your application for nomination as a presidential candidate. So that is, I want to return you the forms and your documents. Maybe when you want to try again, you'll be a little bit more organized than this. Thank you. Thank you. Yes.
Ladies and gentlemen, we thank you very much. We will resume in the afternoon to finalize the two remaining aspirants on our list. Thank you very much.
Just for a moment. Well, we've seen what has transpired inside there, and they say that you don't have a running mate and several other considerations that you don't have. What really happened that you came through without meeting those requirements?
It's due to lack of proper communication from the IEBC to the aspirants, and actually,
But then again, a running mate is your responsibility. How did they not communicate properly?
yeah, of course, I have got running mates, but there were conflicts between the running mates, so they had not agreed which one is going to be my running mate.
But you're the candidate, so you have to choose the running mate. Which one have you chosen?
Yes, the chosen one by the name Krui, which they had given, but he did not show up, so I cannot be able to tell what happened. Yes.
What about the 200,000 shilling check that you are expected to deposit?
You see, IEBC it actually has a trick of making aspirants run here and there, giving them very short notices. For instance, I was given a notice to go and collect to submit my supporter. It was at 10 p.m. that I report at IEBC. You see, in case I was outside Nairobi, was I to make it? I was not time for the aspirants, making so many requirements at the same time while giving very short notices that if, as an independent candidate, I was not to make it. For instance, we have never seen Chebukati carrying on civic education in any other county other than Nairobi or attending conferences. Chebukati has got every mechanism, equipment at his disposal. But has he ever carried any civic education?
Mheshimiwa, you're blaming the IEBC, but it is your responsibility to even collect signatures. Really, why didn't you get there?
But not within a very short notice of 2 weeks or that I was given a list of collecting, I was given a list of supporters within 4 days that I'm required to return them to. And
Was this a serious bid for you, or was this just an attempt to run?
been given 3 months to do what?
To prepare for the elections. You see, IEBC came to office during January.
Okay, tell us about academic qualifications that IEBC had stipulated. Did you meet them? Where did you go to school?
I started my primary education in Independent Primary School, and I'm running for a degree, that is IT security, MSc University, Switzerland. I'm about to graduate. So
Wait a minute, Bwana Erastus, do you have a degree certificate?
Right now, no. And I don't see where and what role the degree plays in any public office. A degree is just a paper. And the public offices, they want the delivery of services and not papers. Right?
But basically it seems there are so many requirements that you had not met. Why then did you go ahead and submit your application to the IEBC to be a presidential candidate?
I was cleared in 1997 to stand for election as a president of the Republic of Kenya and at the same time the member of parliament. I don't know whether once the new constitution came into power, came into force, that they had to reduce some Kenyans' rights. If I was accorded a right to stand for election as a president in 1997, and I've got a political experience. I've conducted 205 constitutional review process. I was Embakasi team leader, and in 2010, I was the national chief agent, Idea Party National Referendum Secretariat. You see, I headed the secretariat countrywide without pay.
So what then from here, where do you go?
From here, I can even either go to court to demand my rights, because I cannot have my rights thwarted because of the requirements. And actually, even the Constitution, it says whoever qualifies to stand for election as a member of parliament qualifies also to stand for election as the president.
Okay, all right.
So by not having a degree paper, it does not mean that I don't qualify to stand for election as the president.
Okay, thank you so much. All right, that has been Erastus Nyamera, presidential aspirant.
Not I'm confident. I've got a right. I've got a right, a upon right, to be the president of the republic.
Signatures that are required to contest for the presidency. He has not deposited 200,000 Kenya shillings to the IEBC, which is the nomination fee required. A lot of things that he does not have, but he believes that since he vied for presidency in 1997, he should have been cleared to contest for the presidential election, that is this August. But of course, that is wishful thinking, bearing in mind that the constitution has since been changed. In 2010, there is a new constitution that was promulgated in this country that requires every presidential candidate to have all the requirements that the IEBC is looking for. And so he makes his way out. He lives through the stairs that he came through, of course, with his dream having been shattered. He'll find justice from the courts. He says that he'll be going to court to seek interpretation of the law and also to see to it that the IEBC can be compelled to review his situation. But of course, that is something that is highly unlikely to succeed, bearing in mind all those things that they has been looking for, he does not qualify. So this is the sort of situation that we have so far. These are the IEBC commissioners making their way out. I believe they're going out to lunch. Come back to the aspirants, that is Uhuru Kenyatta of the Jubilee Party and Japhet Kaluyu, an independent candidate who is scheduled to appear before the committee come this afternoon. But of course, for now, it's a matter of wait and see what transpires, but that is what you get when you do not prepare for a task that is ahead of you. So far, we have 6 presidential candidates, and we have 2 more aspirants who are scheduled to appear before the committee. So we can confidently say that at most there will be 8 presidential candidates in the August general election, and at least there will be 6. That is the ones that have already been cleared all the way from the Ekuru Aukot of the Third Way Alliance, talking about the Alliance for Real Change political party, which has sponsored Abduba Dida, then there's Raila Of the ODM. There is Michael Wainaina. There is Joe Nyaga, an independent candidate, and Jirongo of the United Democratic Party. So those are the 6 presidential candidates that have already been declared. The hope is that when Uhuru Kenyatta comes here and Japheth Kaluyu, they appear before the IEBC committee, rather the commission, they are hoping that they will be cleared to be presidential contenders as well. So for now, we hand it back to you in studio so that you may proceed on with the other matters, including the process of waiting for Uhuru Kenyatta, who is supposed to be coming through starting 2 o'clock to 2:30, appearing before the IEBC commissioners. Back to you in studio.
Sam Gituku kutoka jumba la KICC ambapo tumeona mgombea urais Erastus Nyamera ikiwa ni mgombea huru, karatasi zake hazikuweza kukubaliwa na tume ya IEBC kutokana na kwamba hakuwa na kile kitita cha shilingi 200,000 kilichotakiwa na pia hana stashahada ya chuo kikuu, kwa hiyo akaweza kukataliwa. Na kwa haraka haraka, Kavore, ni unahisia gani kuhusu uwasilishi wa stakabadhi za Erastus Nyamera?
Bwana Nyamera amekataliwa pale, lakini tukiangalia katiba ya Kenya inasema katika ile article 137 inaongea kuhusu qualifications and disqualifications for a presidential candidate. Haijasema pale haswa ati lazima mtu awe amekabidhiwa ile cheti ya degree ya university, lakini kwenye ile amendment ya elections bill ambayo ilipitishwa kwa bunge, hiyo ndio inasema ya kwamba watu wawe wana presidential candidate na deputy president wawe wanahitajika kuwa na hiyo cheti ya university. Lakini ako na point kwa sababu ukienda kotini pale yaweza hata asimamisha hii election ikasema lazima Bwana Nyamera kwanza aruhusiwe kurudi pale. So he has a point, we cannot dismiss him. Lakini tukiangalia pale kwenye siasa tunaona rais anatembea pale kwenye ile barabara ya Jogoo Road, tunaona wananchi wanalia unga na wanasema hata wakiamua wanyoshe mkono, naona kama wananyosha mkono nusu. Sasa tutaona vile kutaenda tarehe 8, kwa sababu sasa ni jukumu yao kutembea kila mahali kwa nchi hii kuongea na kuvutia wananchi wawapigie debe, wawapigie kura, kwa sababu kulingana na vile kama mtaalamu wa hii maneno ya numbers, tunaona numbers ukiangalia kulingana na vile IEBC wametuambia iko watu milioni 19 kasoro point something ambao wamejiandikisha kupiga kura. Tunaona ya kwamba wale ambao wako pande ya NASA wako wengi zaidi, zile regions ambaye NASA inakuanga inavutia watu wako wengi kushinda pande hii nyingine ya Jubilee. Sasa inabidi Rais Uhuru Kenyatta ajikakamue kabisa, aingiane na watu wake, aweze kuwavutia watu zaidi. Na unajua kuna ile tunaita swing vote. Swing vote mwaka hii iko na watu wapiga kura milioni 4. Hao sasa ndio wataweza kuhakikisha ni nani atakayechaguliwa rais, na hao wagombea kura ambaye ni huru, hao wataleta ile changamano ambaye Rais Uhuru ama Raila Amolo Odinga hawezi taka pale, kwa sababu hata tukikumbuka 2013 ule jamaa alikuwa na UDF Musalia Mudavadi alichukua kura karibu nusu milioni. Hao wote ambao wamesimama huru wakichukua nusu milioni, na unajua tuna Mwalimu Dida pale, tuna ule Joe Nyaga, watu ambaye wanajulikana nchi hii, wakichukua nusu milioni haitawezekana kushinda na hiyo 50% plus 1. Sasa inabidi, inaonekana tunaweza kuwa na ile campaign tena ile ya ile runoff, ndio tujue ni nani ambaye atawakilisha nchi hii kwa Ikulu.
Runoff na ambaye ataibuka mshindi hapo hatimaye.
Kweli.
Asante sana Kavore Kariuki kwa muda wako, angalau tumekuchukua kwa muda mchache kwa sababu ya yale yaliyokuwa yakitendeka katika jumba la KICC na pia ile ziara ya Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kuwasilisha stakabadhi zake katika tume ya ICC. Sasa tumeona hapo ni wagombea wawili, Erastus Nyamera ambaye ni mgombea huru pamoja na Justus Juma Onyango wa chama cha Justice and Freedom Party ambao hawakuidhinishwa na tume ya IEBC kutokana na sababu ambazo hawakuweza kuwafikia yale matakwa yaliyokuwa yamewekwa ama masharti hawakuweza kuyatimiza yaliyokuwa yamewekwa na IEBC kama vile cheti cha degree cha chuo kikuu pamoja na kuwasilisha stakabadhi ama hundi ya pesa ya shilingi 200,000 ili kuweza kusajiliwa na tume hiyo ya IEBC. Ni hayo tu kutoka Makala haya ya CitizenExtra kwa siku hii ya leo. Mlikuwa na mie wenu Swaleh Mdoe na kutakia mchana mwema.